Mojawapo ya ziara za mchungaji katika mtaa wa Ifinsi, Mchungaji ALEX MWANISENGA alitembea pamoja na Ifinsi News kuelekea katika kanisa la Waadventista wa Sabato LUHAFWE. LUHAFWE ambao wao wako katika hatua nzuri ya kujenga kanisa. Tulifanikiwa kufika hapa na tukijionea maajabu ya pekee.
Leo nimetembelea katika kanisa la Waadventista wa Sabato LUHAFWE, pembeni kidogo ya mtaa wa Ifinsi, karibia na mtaa wa Mishamo, kuelekea kule katika mji wa Kigoma.
Nimekutana na mzee mmoja katika kanisa la Waadventista wa Sabato LUHAFWE.
Shikamoo mzee.
Marhaba, habari gani?
Salama. Unaitwa nani na una wadhifa gani kanisani?
Naitwa Mzee Masanja, ni mkuu wa majengo.
Yeye ni mzee Masanja. Yeye ni mkuu wa majengo katika kanisa la LUHAFWE. Kanisa la LUHAFWE limepata nafasi kubwa ya kujenga jengo la kisasa ambalo lina kuta mbili na lina lenta mbili tatu. Sasa changamoto gani ambayo ulikutana nayo katika ujenzi huu?
Unajua kuanza kanisa hili tulianza na kufyatua tofali, lakini baadaye tukaona tofali za kufyatua sisi kanisa tukaona ni kazi ngumu. Ikabidi kanisa lifanya mchango wa haraka haraka ili kununua tofali zilizoandaliwa mapema ili kuzisomba kuzisogeza hapa ili ujenzi uendelee kujengwa kwa haraka haraka.
Ndio.
Mafundi tuliona nao wanatujengea bila ya gharama yoyote. Kwa hiyo mafundi tunawashukuru.
Ndio.
Na kanisa
Mafundi wako humu humu ndani ya kanisa.
wamo ndani ya kanisa.
Wamejitolea kwa gharama nafuu.
Wamejitolea kwa gharama, tukiwahudumia tunawapatia kisabuni, chochote kinachofaa tunawapa.
Ndio. Asante.
Lakini hawana gharama kwamba tutawalipa baada ya kujenga.
Mpango mkakati wa kulimalizia ili jengo ni kwamba mmepiga tathmini ndani ya muda gani mtakuwa mmemaliza hili jengo?
Kwa utaratibu ikiwezekana, Mungu bariki, tutaweza kulimaliza au mwaka huu unaoanza huu. Tunaweza tukamaliza kama Mungu bariki.
Haya. Asante sana. Barikiwa sana.
Amen.
Huyu ni mkuu wa majengo anaitwa Mzee Masanja. Katika uzee wake bado anamtumikia Mungu. Wewe je, ambaye bado hujafikia katika huu uzee, una kazi ya kufanya katika na tena nimekutana na fundi mkuu, msimamizi wa mafundi ambao walikuwa wanajenga katika hili kanisa. Na huyu fundi anaitwa Esrom Bargea. Yeye ni mzee sana, na katika umri huu tunashangaa hata anavyofanya kazi ya nguvu. Mzee, kwa nini mliamua kutumia kuta mbili na lenta tatu katika hili jengo?
Tuliamua kutumia leta tatu na kuta mbili kwa sababu ya kuhitaji jengo letu liweze kuwa imara.
Na hili jengo ni kubwa.
Ndiyo.
Ukikadiria watu wangapi wanaweza kaingia wakafanya ibada ya Bwana hapa?
Hapa anaweza akafika hata karibu 1000 na kuendelea.
Na ukikadiria kama fundi unaweza ukakadiria mabati mangapi yanaweza katumika hapa?
Hapa mabati yakipungua sana ni 200.
Akipungua sana ni 200.
Ni 200, lakini tuchukulie kwenye 200 hiyo tu na zaidi kidogo.
Asante. Wewe umri wako umeenda kidogo.
Ndiyo.
Na kuna vijana wapo kanisani.
Ndiyo.
Sisemei kanisa la LUHAFWE, lakini makanisa mengine kuna vijana wametapakaa huko.
Ndiyo.
Unawaambia nini ambao vijana ambao bado wana nguvu lakini hawawezi kufanya kazi ya Mungu?
Ninawatia moyo tu hawa vijana kwamba kwa sababu bado wana nguvu wasije wakabagua kazi, sababu hii kazi ndio iko kwenye wakati wake, waanze kufanya.
Asante sana mzee kwa ushauri wako.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Huyo ni Esrom Baigea, fundi na ni mshiriki wa kanisa la Adventista wa Sabato LUHAFWE. Na mimi ni Bundala Nkondo na hii ni Ifinsi News.
Amina.
Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu wetu wa mbinguni tunapoendelea kuwepo katika maeneo haya ya kanisa la LUHAFWE, mahali ambapo ni mahali ambapo tumeingia hapa kwa ajili ya kumwabudu Mungu.
Kama unavyoangalia, hili ni jengo ambalo watumishi wa Mungu wamejitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Ukiangalia jinsi inavyopendeza, inaonyesha kabisa kwamba wana mshikamano mkubwa. Hivyo basi tumeamua kabisa kuchukua picha hii katika eneo hili ili tuweze kuangalia ni mahali gani msaada unaweza kutokea kwa ajili ya kusaidia kupaua jengo hili. Na tunaamini kwamba kwa sababu Mungu wetu vyote ni vya kwake, ujenzi unaendelea tayari, na hivi sasa kumebakia kozi chache. Baada ya kumaliza hizi kozi, tunategemea kutafuta mbao, na baada ya hapo kutafuta msaada kwa ajili ya mabati ili kanisa la Mungu liweze kukamilika na watakatifu wa Mungu waendelee kumwabudu Mungu katika eneo hili.
Amen.
Kama mnavyoangalia, kuna watoto wadogo hapa, kuna watu wazima, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Kwa hiyo tuko kwenye ziara hii, mimi nikiwa na mkuu wa mawasiliano mtaa pamoja na katibu wangu wa mtaa, tumekuwa tunazunguka katika maeneo haya. Mtaa huu wa Ifinsi ni mtaa ambao umegawanyika sehemu kubwa sana. Kwa takribani inatakiwa kuwe ni mitaa mitatu, kwa sababu ni eneo kubwa na kila eneo unapofika kuna watu wa Mungu. Kwa hiyo katika ziara hii nimepata kubarikiwa sana baada ya kuona mazingira ya watu wa Mungu wanavyomwabudu Mungu. Kuna vitu vya kushauriana na vitu ambavyo wamejitahidi wao wenyewe. Kwa hiyo tuendelee kuombea sana kazi ya Mungu katika mtaa wa Ifinsi tunapoendelea kuangalia maeneo haya.